Naam, hali gani mpendwa mfuatiliaji na mdau wa soka kutoka Amare Media, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo Jumatano ya tarehe 22 ya mwezi wa 6 mwaka 2022. Romelu Lukaku yupo kwenye headlines, lakini pia Robert Lewandowski, Raheem Sterling wako pia kwenye headlines. Duru za soka leo zinawaangazia Hugo Ekitike, naye yupo kwenye duru ya soka siku hii ya leo. Jules Kounde, Christian Eriksen, Fabian Ruiz, Erling Braut Haaland, Gabriel Barbosa, Alfredo Morelos, mkongwe kabisa Anthony Martial naye tuko naye kwenye headlines asubuhi ya leo, bila kumsahau Daniel Bachmann, wote wapo kwenye headlines siku hii ya leo. Klabu ya Inter Milan ya Italia imekubali dili la kumsajili mshambuliaji Romelu Lukaku kwa mkopo kwa msimu mzima kutoka pale darajani Chelsea. The Blues walimsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 kutoka Inter kwa pound milioni 97.5 mnamo Agosti mwaka 2021, lakini atarejea katika kikosi hicho cha Serie A ambacho kilikuwa na matatizo msimu uliopita. Ada ya mkopo wa Romelu Lukaku ni takriban euro 8 milioni. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ubelgiji alifunga mabao 15 katika michuano yote msimu uliopita akiwa na Chelsea na mabao 8 katika mechi 26 za Premier League. Mshambuliaji wa Poland Robert Lewandowski bado anataka kuondoka Bayern Munich licha ya mkurugenzi wa michezo ya klabu hiyo ya Ujerumani Hassan Salihamidzic kusafiri kukutana na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 33 ana kwa ana kujaribu kubadili mawazo yake, abadili uelekeo huyo. Real Madrid wameongeza nia ya kutaka kumnunua mshambuliaji wa Uingereza Raheem Sterling katika wiki za hivi karibuni, huku Barcelona na Chelsea wakifuatilia maendeleo kuhusu mustakabali usio na uhakika wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 pale Etihad, yani pale Manchester City. Newcastle, Bayern Munich na Paris Saint-Germain wako tayari kuchuana na Newcastle United kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Hugo Ekitike mwenye umri wa miaka 20 kutoka Reims. Ekitike hata hivyo yuko tayari kurejea kutoka likizoni mapema kukamilisha uhamisho wa euro 26.5 milioni kwenda Newcastle. Barcelona pale Nou Camp wanataka kumsajili beki wa Ufaransa Jules Kounde, lakini hawataki kulipa euro milioni 60 za Sevilla, yaani kwa ajili ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23. Arsenal, Newcastle wanamtaka kiungo wa kati wa Hispania Fabian Ruiz mwenye umri wa miaka 26 ambaye mkataba wake na Napoli utakamilika 2023. Chelsea wanavutiwa na beki wa pembeni wa Lens mwenye umri wa miaka 29 Jonathan Clauss. Lakini Tottenham wanatazamia kufanya mazungumzo zaidi ya kumsajili beki wa kulia ya timu ya taifa ya England chini ya umri wa miaka 21 Djed Spence kutoka Middlesbrough. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 alikaa msimu uliopita kwa mkopo katika klabu ya Nottingham Forest na kuwasaidia kupandishwa daraja hadi ligi ya Premier. Borussia Dortmund ambayo ilimuuza mshambuliaji wa Norway Erling Braut Haaland umri wa miaka 21 kwa Manchester City inatazamiwa kumsajili mshambuliaji wa Ivory Coast Sebastien Haller kutoka Ajax Amsterdam kwa euro 36 milioni. Wolves wanatarajia kufanya mazungumzo kuhusu kumsajili mshambuliaji wa Brazil Gabriel Barbosa mwenye umri wa miaka 25 kutoka Flamengo na kiungo wakati wa Argentina Enzo Fernandez mwenye umri wa miaka 21 kutoka River Plate.
Rangers wanaweza kumuuza mshambuliaji wa Colombia Alfredo Morelos ikiwa hawatakubali mkataba mpya na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 ambaye mkataba wake wa sasa unakamilika msimu wa joto 2023. Manchester United wanatarajia forward wa Ufaransa Anthony Martial kuwa katika klabu hiyo msimu ujao kwa sababu ya kutovutiwa na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26. Manchester United wanamfikiria mlinda mlango wa Watford na Austria Daniel Bachmann kama msaidizi wa mchezaji wa kimataifa wa Hispania David De Gea mwenye umri wa miaka 31, huku Mwingereza Dean Henderson mwenye umri wa miaka 25 akitarajiwa kuondoka katika klabu hiyo ya Old Trafford kujiunga na Nottingham Forest. Asante sana kwa kutusikiliza. Hii bado tu ni Amare Media. Karibu wakati mwingine. Asante sana.